Taaluma. Mwalimu ndo alokaa kiwanja cha mazoezi na wachezaji. Mwalimu ndo mtu ambaye ameandaa mfumo kuja kucheza. Mwalimu na technical bench, kuna watu wanaitwa analysis. Maana yake wanaangalia vizuri Al Ahly wakoje, wanakwenda kumshauri mwalimu, wanakwenda kufanya kazi kwenye kiwanja cha mazoezi, mwisho wa siku wanarudi katika mechi. Kwa hatuwezi kuleta complain ya kusema kwa nini fulani ya kwanza, kwa nini mwalimu wa kwanza na forward. Ni jambo la kitaaluma, si bado tunawasupport mwalimu wetu ili kuhakikisha kwamba tunaendelea kupambana huko mbele.
KISUGU, imekuwa ni mkipata matokeo katika uwanja wenu wa nyumbani kwa miaka 4 mfululizo katika hatua hii ya robo finali. Leo hii mmepoteza mchezo. Hii inaweza kuleta taswira kwamba mnaendelea na mtindo ule ule wa kuishia hatua ya robo finali.
Football inabadilika na wakati unabadilika. Huwezi zama zile zilizopita ukazungumzia zama hizi. Kote mtu alipocheza vizuri anapata nini? Anapata matokeo. Kwa hiyo wao wamecheza vizuri, bahati imebeba, amepata matokeo. Kwa hiyo huwezi kusema kwa nini uwanja wa nyumbani mnapoteza. Sisi si football. Juzi tumemfunga mtu goli 6 katika uwanja, si ndio? Ni uwanja huu. Leo imetokea bahati mbaya, sisi si football.
Matumaini tuyagawe kwa asilimia ngapi sasa baada?
Asilimia kubwa tu, kwa sababu huu ni mpira wa mchezo wa miguu. Chochote kinaweza kutokea. Kokote wachezaji wanaweza kwenda kupambana, na kokote ukicheza vizuri unaweza kupata nini? Matokeo. Kikubwa wana Simba hatuhitajiki kukata tamaa, kuendelea kusupport wachezaji wetu ili kuhakikisha kwamba tunakwenda kupata matokeo. Mimi bado nina imani kwamba wachezaji wakaenda kutoa jasho na damu kwenda kupambana kwenye football, chochote kinawezekana.
Kwa wanaosema hii imeisha, unaweza kuwaambia nini?
Kikubwa niwaambie tuendelee tu kwenye dua na sala. Chochote kinawezekana.
Haijaisha.
KISUGU, historia inayohukumu katika viwanja vya ugenini.
Mawazo nimejibu awali, kwa football inabadilika sasa hivi. Tuna mwalimu mkubwa Benchika, ni mwalimu ambaye ana plani ya kucheza kokote. Tumecheza ugenini, mimi nafikiri Wydad tulipoteza kwa dakika za mwisho, lakini mtu mmoja alienjoy. African Football League tumecheza na Al Ahly hapa 2-2, kwao walifungwa, tulipata suluhu ya 1-1. This is football. Kama kweli tuliweza uwezo wa kuweza kupata goli 1-1 kwenye African Football League, kwa nini tusiweze kupata matokeo? Hatuhitaji kukata tamaa, tunahitajika kwenda kupambana. Hii ni hatua ngumu, hii ni hatua kubwa. Leo unapozungumzia Al Ahly, unakwenda kuzungumzia klabu giant katika bara la nini? La Afrika. Unakwenda kuzungumzia klabu ambayo kwa mara 11 mfululizo ni mabingwa wa Champion nini? Champion League. Lakini niwaambie wana Simba, hii ni vita ambayo hatuhitajiki kukata tamaa, tunahitajika kwenda kupambana, kusimama kwenye dua na sala, na mimi inshallah vijana tutakwenda kupambana, matokeo tunaweza tukapata.
KISUGU, inaelezwa kwamba uwekezaji katika soka
No comment.
Tunamwambia mtani kesho.
Wameshinda lakini hawana furaha Al Ahly wenyewe.
No comment.
Wameshinda lakini hawana furaha.
Hatuwezi kuzungumzia habari za mtani, tunazungumzia Simba tumepoteza mchezo wetu.
Kuna namna ugumu ambao leo
No. Hatukuwa mechi haikuwa ngumu, nimesema mchezo umeamuliwa na bahati. Wana Simba wameona namna ambavyo performance ya timu ilivyofanyaje, ilivyocheza. First half tumecheza vizuri, second half tumecheza nini? Vizuri. This is football, tumefanya mistake, wamepata goli, game imefanyaje? Imekwisha, ndio mpira.
ongea kimoja na wachezaji baada ya kupoteza huu mchezo na bado ukiwa na imani nao kule Cairo.
Kwanza ni wapongeze, wamefanya kazi nzuri, wamepambana jasho na damu, ni hao wapate matokeo. Football imekwenda kuamua, tumepoteza. Lakini kikubwa ni waombe wachezaji, sio wakati wa kukata tamaa. Ni wakati wa kwenda kuongeza jitihada, ni wakati wa kwenda kuongeza mapambano ili kuhakikisha kwamba tunakwenda kupata matokeo. Mimi bado naamini wachezaji wetu wana uwezo mkubwa wa kwenda kuamua, kwenda kujitoa, tunaweza kupata matokeo. Kikubwa niwaambie tu wachezaji wa Simba, mashabiki wa Simba, ni kweli tumeumia kwa kupoteza nyumbani, lakini bado tuna imani na wao. Tunaamini dakika 90 katika Benjamin Mkapa zimekwisha, bado dakika 90 Misri. Mimi na imani wanakwenda kupambana.
KISUGU, imeonekana leo wachezaji wazao wamevuja jasho zaidi kuliko mapro. Hii inatoa taswira gani?
Mtazamo wako, siwezi kuingilia mtazamo wako. Mimi naamini wachezaji wote wa Simba wamevuja jasho na damu. Kwamba dakika 90 katika Benjamin Mkapa zimekwisha, bado dakika 90 kwa za Misri. Mimi naamini chini ya jua chochote kinawezekana.
Labda kikosi cha siku ya leo alichokipanga mwalimu Benchika.
Kikosi kizuri, wana Simba tumekiunga mkono. Matokeo ndio matokeo tu ya mpira yametokea. Kikosi kizuri, mwalimu alifanya kazi nzuri. Nia ya mwalimu, nia ya wachezaji, nia ya mashabiki kuja kupata nini? Matokeo. This is football. Huu ni mpira na mpira una matokeo. Sisi kama Simba tumekubali matokeo, tunaendelea kujipanga na mechi ijayo.
Neno moja kwa mashabiki wa Simba ambao baada ya mchezo kumalizika.
Kwanza niwapongeze, wameonyesha mapenzi makubwa kwa timu yao, wameonyesha mahaba kwa timu yao. Kalai kwa Benjamin Mkapa limejaa. Wana Simba walikuja kuisupport timu yao, lakini kwanza ni wape pole katika kile ambacho kilichotokea. Lakini waelewe mpira wa miguu na matokeo, na haya ni matokeo ya mpira wa miguu. Lakini yote kwa yote niwapongeze namna ambavyo walivyoonyesha mahaba na timu yao kuja kuisupport. Naamini Misri mbali hatuwezi kwenda, lakini dua bado zinaweza kufanyaje kufika. Tubaki kwenye dua na sala, tubaki kusupport kwa timu yetu. Mwisho wa siku inataka kupata matokeo. Kwenye football chochote kinaweza kutokea.
KISUGU, natamani nisikie neno kutoka kwako. Nini kilikosekana siku ya leo na mnatamani kuona Kikifanyiwa marekebisho katika mchezo wa Misri?
Kwangu hakuna kilichokosekana. Kuna muda mwingine football inaamuliwa na bahati. Mimi naamini kwamba bahati imekwenda kufanyaje? Imekwenda kuamua. First half timu imecheza vizuri, second half timu imecheza vizuri. This is football.
Kuna mashabiki wana
Kisugu, bado mna mlima mrefu wa kupanda mpaka hivi sasa.
Unasema?
Mlima ni mkubwa kupanda.
Ya, unapokwenda kucheza Misri lazima mlima uwe mkubwa, lakini tunaamini chochote kinaweza kutokea. Kwenye football African ball nani African League tulicheza kwao kule, watu wote waliamini tutakwenda kupoteza kwa magoli mengi, lakini kwa bahati mbaya, bahati nzuri, mechi iliisha kwa suluhu 1-1, aggregate ikatutoa. Simba tumeshakuwa wakubwa katika bara la Afrika. Tunakwenda Misri kwa tahadhari kubwa. Tunakwenda Misri tunajua kwamba matokeo ambayo moja yanayotakiwa ni kuweza kwamba matokeo ili timu ifanyeje, iweze kupata matokeo vizuri. Kwa hiyo kikubwa mimi naamini kwamba wachezaji watakwenda kupambana jasho na damu, inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu chochote kinaweza kutokea.
Kisugu, imani yenu hasa kama mashabiki wa klabu ya Simba, dhamira ya Simba ni kureach hatua ya nusu fainali. Naona imani yenu ikienda kutekelezwa ama kuna kusuasua ndani?
Hii ni vita. Bado tuko kwenye vita, bado tunaendelea kupambana, hatuwezi kuzungumza katika hilo, lakini kimsingi imani bado ipo, kwa sababu tunaamini kwamba kwenye football chochote kinaweza kufanyaje, kinaweza kutokea.
Kuna kitu nataka nifahamu pia. Timu ya Simba pengine mashabiki wengi wamekuwa wakilalamika kuwa kuna muda wanacheza kama wameridhika hivi. Kwa upande wako hili unalizungumzaje hasa wakilinganisha na klabu ya Yanga ambayo inaonekana kama wanacheza kivita na jihadi hivi?
Huwezi ukakataa mawazo ya watu, kila mmoja na mtazamo wake katika kuona jambo, umeelewa?
Ndio.
Lakini tumetoka kucheza na Al Ahly, ni majanti kwenye bara la Afrika kwa mara 11 mfululizo, ni mabingwa wa Champion League.
Ndio.
Lakini tuangalie hilo, tuwasapoti vijana walikwenda kupambana. Kwenye football unapokuja uwanjani, shabiki ana haki ya kulalamika kwa sababu anapobeba magunia, anapokuja kutoa hela yake kuangalia timu yake anahitaji nini? Furaha. Lakini pia kuna muda mwingine shabiki lazima anatakiwa aelewe football ina nini? Ina matokeo. Haya ni matokeo moja, matokeo ambayo yanatokea kwenye nini? Kwenye mpira.
Kujaza uwanja, mna meseji gani ama ujumbe gani kwa wachezaji wenu?
Nawapongeza sana mashabiki wa Simba. Sisi kama mashabiki tumecheza pati yetu vizuri, tumekuja katika uwanja kwa Mkapa, uwanja wa Mkapa umejaa, wachezaji wao ndio wameshindwa kutimiza majukumu yao pamoja na technical bench. Kwa hiyo tunawaambia bado tunawadai, lakini bado tunaamini kwamba wana uwezo kupambana. Kikubwa tuombee dua waende kupambana inshallah. Na mimi nawaambia wana Simba, unaweza ukaona ni maneno ya masiara, lakini bado nina imani Simba inakwenda nusu finali ya klabu bingwa barani Afrika.
Ndio. Ili muende katika hatua ya nusu fainali ni lazima mpate matokeo katika ardhi ya Cairo. Cairo hamjawahi kupata matokeo kihistoria, lakini mlifanya hivyo katika mikwaju ya penalty mkamtoa Zamalek. Historia inakwenda kujirudia.
Kwenye football chochote inaweza kutokea. 2003 tulipata matokeo mazuri dhidi ya Zamalek ya Misri. This is football. Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo kikubwa tunachoweza kuzungumza, bado vijana wanakwenda kupambana. 2003 tulimtoa Zamalek. Football imevamiwa na watu ambao si wa mpira. Sisi 2003 tunakwenda kumtoa bingwa mtetezi Zamalek kwao. Hao wapiga kelele bado kwenye mpira.
Sawa sawa.
Shida yao sasa hivi madereva bodaboda nao wamekuwa wataalamu sana wa mpira, makuli wamejua sana mpira, lakini kwenye mpira chochote kinaweza kufanyaje kutokea. Wakati tunakwenda kucheza Misri, tumekwenda kupambana na timu imepata matokeo.
Unasikia maneno ya baadhi ya mashabiki hapo wanasema sio kwa leo, kwamba leo kwa
Eore Mobix Mobimba Buraza Ketajere wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika pale ukiona BinaTv pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza katika kengele ngaranganja tayari.